Diploma in Tourism and Hospitality Management.
Okay. Sasa si utuambie tu kwa Kiswahili juu hata mimi sielewi hiyo.
Diploma ni nini kwa Kiswahili?
Haya, ni tourism, mainly focusing on tourism. Wenye hataelewa naweza.
Shut up, Chief. Me. Shut up.
Tourism ni nini kwa Kiswahili?
Oh, come off that. Come off that.
Ndio niambie kwa Kiswahili sasa.
Utalii.
Ni utalii.
Unasomea tu utalii hiyo tu.
Ni siku fiti mazee. Ni struggle ndo uvae gown bana.
Just in case you have plans. Hey.
Okay, ulikuwa unasomea nini ndugu yangu?
Mi nimefanya diploma in fisheries.
Kwa Kiswahili utawaambia aje hapo? Juu sasa mimi hata sielewi ni nini.
Mi ni mwana samaki mazee. Diplomasia ya samaki kweli.
Nimefanya wildlife management hapa Wirti.
Umesema?
Nimefanya wildlife management Kwa Kiswahili hiyo ni
Kiswahili, kwa Kiswahili.
You see, I don't know how to tell it to you, but
nini? Tunasema ni kwa Kiswahili ni ngumu lakini
Sema tu venye itatoka, ndio hiyo, ndio hiyo.
Tukiframe ni utunzaji wa wanyamapori na uelekezi wa research ya wanyamapori in short.
Mi naitwa Kinoti, Laban Kinoti.
Kinoti.
That's my name.
Mi ni graduate hapa.
Graduate.
Hapa Wirti.
Bro, una
Okay, naitwa Stanley Cheki. Cheki mwenyewe sasa.
Diploma of Environmental Management, DEM.
Sasa bro, kama mimi ni Mswahili bwana, sielewi kwa Kiswahili utasema aje, utawaeleza aje?
Environment inaitwa aje kwa Kiswahili? Mimi sijui. Mazingira, mi diploma ya mazingira.
Kwa hiyo ni kwa Kiswahili. Haya, kwa Kiswahili ni
mazingira. Mazingira Mazingira.
So unasomea? Na wewe kwa Kiswahili?
Nasoma diploma.
Kwa Kiswahili diploma kwa Kiswahili.
Mazingira.
When I look at you, one would think you are mature, but your brain is like that of a fowl.
Diploma in Wildlife Management.
Sasa kwa Kiswahili utaisema aje?
Guy, mimi sikumbuki. Acha tusiseme kwa Kiswahili.
Kwa nini tuseme?
Sijui nini na Kiswahili, idara ya wanyama.
Yaani nimesomea Fisheries and Aquatic Sciences. Yaani ni somo ambalo linahusiana na mambo na uvuvi, mambo na samaki. In short, yani blue economy, kama mshisikia blue economy, blue economy inamaanisha hivyo.
Sasa blue economy. Utasemaje kwa Kiswahili blue
economy? Inaweza sema kwamba ni uchumi samawati.
Diploma in Tourism and Hospitality Management. Tawadanganya kwa Kiswahili nayo. My thing. No, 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 no.
AKA Johannesburg.
With all the French, Germany, Greek, and all these things that you speak, plus your exposure and educational background, I want
photosynthesis Kiswahili.
Hey. Hey, hai hapana.
Unajua nini inaitwa photosynthesis?
Photosynthesis naijua.
Rudia tena.
Photosynthesis.
Kwa Kiswahili?
Photosynthesizes.
Hey, Chineke, what type of nonsense is this?
Photosynthesis.
Kwa Kiswahili unasema?
Ay, sina maoni but najua definition. Najua definition.
Kiswahili kwa
Sasa mimi najua mimi si Mswahili, sijui naweza msaidia aje, but naweza mwambia definition ata translate na maneno yake.
Unajua photosynthesis?
Ama
Kwa Kiswahili.
Photosynthesis.
Mo ṣe bẹ́ẹ̀ ní làákàyè ni mímọ, ọpọlọ yín ti gbẹ, ọpọlọ yín ti dúdú, ẹ kọ́kọ́ là lásán ni, kò tẹ̀ sí kan empty jacket lórí yín.